Yes bana, kutoka kwa msanii Nuhu Mziwanda, moja kati ya artist ambaye tunaelewa kwamba alikuwa na hiti sana na magoma ambayo na bang kweli kweli, lakini hapa kati zikatokea sitofahamu mbili tatu, and then Nuhu Mziwanda akapotea kidogo kwenye game na akaibuka mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka jana hivi, au sio bana? So aliibuka na taarifa nzito kabisa, lakini bana, nikurudishe nyuma kidogo hapo juzi kati tu, Nuhu Mziwanda anazungumzia weekend hii alianza kuomba kolabo mbele ya hadhara kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii sio mara ya kwanza kufanya hivyo, kwa sababu nyuma nyuma kidogo pia alishawahi kulilia collab na Diamond Platnumz mwaka huu huu. So Nuhu amerudi tena, aliandika Diamond alivyojaza show yake London, kweli inaweza pata collab? Aliandika hivyo kwenye kurasa yake ya Instagram, ilikuwa ni weekend hii. And then post nyingine alisema kwamba save me bro, nipo ghetto, tumepishana miaka michache sana, check your DM, naomba uamue tufanye studio session. Zombi mdogo wangu sana na kasha kuja sana kwenye kistudio changu Kijitonyama, naomba nipe riziki, Mungu japo ndio anayetoa. Akasema nakuomba mbele ya umma Diamond Platnumz, na naomba mumtage. Aliwaambia hivyo mashabiki kwamba anaomba, haelewi pale, au sio bana? Lakini kuna post nyingine ambayo alipost Nuhu Mziwanda, alimtumia DM direct message, nazungumzia Instagram, Simba akaandika Lion, akaendelea kuandika Lion, nipo kwenye wakati mgumu, please please save me Lion, big, uko poa na familia, please naomba meeting, it is me Nuhu, naomba nguvu yako big nipate riziki na kuomba sana, naomba hata tuonane please. Na haha, alishare hiyo post nyingine Nuhu Mziwanda, au sio bana? Lakini bana, ukidondoka hii leo bana, Nuhu Mziwanda kidogo kashtua umma baada ya kushare moja kati ya DM tatu hivi za wasanii watatu tofauti, akiwemo Rayvanny, Jay Melody pamoja na Toto Badi Mario. Ukianzia kwenye hii DM ambayo alimtumia Rayvanny Mei 6 mwaka wa 2023, inasema hivi: Van ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu, nirudi sehemu nikujulie damu yangu. And then pale kuna audio call ambazo alizipiga, au sio bana? So ni mtu ambaye huwa analalamika sana Nuhu Mziwanda kuhusiana na collab ambazo anazitaka kutoka kwa wasanii wakubwa, ali mradi arudi tu kwenye game. Lakini ukija kwenye post nyingine ambayo ameshare ni ya Jay Melody, ameandika hivi, ilikuwa ni Septemba mosi 2022. Mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please, kunjua na kuomba sana sana sana, au sio? Lakini post nyingine ni ya Mario, ilikuwa ni Februari 10, 2024. Mdogo wangu mambo vipi? Da, kaka yako anahitaji hit mwanangu, alafu you are the king of hit, naomba nikunjulie ngoma please, Omari save me, nitoke nilipo please, naomba nirudishe kwenye system nipate benga moja tu, au sio bana? Ameshare hiyo post nyingine Nuhu Mziwanda kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram akisema kwamba anaomba tu apate bang moja tu la maana kabisa, alimradi tu aweze kurudi kwenye game. Lakini Chino Kide akaja kureplay, akaja kucomment hapa akasema kwamba usililie sana, tuingie studio kaka, tuue jambo. So kama Chino Kide amefungua milango kwa Nuhu Mziwanda waingie studio waue jambo, au sio bana? So itakuwa ni big up sana kwa kuweza kumvuta huyu bwana Nuhu Mziwanda ambaye yupo kwenye game kitambo sana, japokuwa najua kwamba game letu la muziki lina mambo mengi, huwa wasanii wanaibuka na kupotea kutokana na mambo mbalimbali ya kiusanii ambayo yanayotokea, au sio bana? Bana, kwa hiyo Chino amefungua milango na amemwambia njoo studio kaka mkubwa, achana kuwapa watu faida kaka yangu. So tutegemee goma kati ya Chino Kide pamoja na Nuhu Mziwanda. Hii ni Kawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunabaluza at Kawabe Media.